Wakizungumza kiwandani hapo, huku wengine wakiangua vilio, wakidai ugumu wa maisha na kushindwa kuwapeleka watoto shule, wafanyakazi hao wamesema
Ni tatizo, tunaomba sana mtusaidie, kwa sababu hebu fikiria, mimi nipo hapa nimepanga nyumbani, nimepanga watoto wa kulelewa na mama mkwe. Naombeni mnisaidie, nimechoka kwa kweli.
Huyu contractor ambaye ni EPCM haendani na kasi ya mama. Kwa hiyo lazima tumripoti ili mama atusaidie. Leo tuna wiki ya tatu hatujalipwa mishahara yetu. Kama tunavyofahamu, mshahara wa mwezi wa 12 huwa ni mshahara wa kupeleka watoto shule. EPCM ilijikomiti kwamba ina uwezo kulipa wafanyakazi mishahara hata kama haijalipwa kwa miezi mitatu. Leo mwezi mmoja imewashinda. Huyu mtu alipataje tenda yake ya kazi?
Kuanzia tarehe 25 mpaka sasa hivi hawajui familia yangu inakulaje. Hawajui watoto wangu wameenda shule au la. Hawajui mimi naishi vipi. Mimi nakaa Dar es Salaam, nimekuja hapa Kilombero kikazi. Nimepanga. Hapa nadaiwa kodi ya miezi mitatu. Natakiwa nifukuzwe ninapokaa. Nimeisha kopa hela za riba naita za moto, mpaka sasa hivi hela ninayodaiwa ni aibu. Huo mshahara yenyewe nikipata unaisha. Je, hizo hasara ambazo nimeziingia kwenye hela za riba, je, hiyo analipa nani?
Kutokana na mgomo huo, mkuu wa wilaya ya Kilombero Wakili Dastani Kiobia amefika katika kiwanda hicho na mara baada ya kusikiliza changamoto ya wafanyakazi hao amekuwa na haya ya kusema.
Nimeongea na uongozi wa kiwanda, nimeongea na mkandarasi TSK kiwanda Kilombero Sugar na subcontractors wote, na tumekubaliana kwamba wafanyakazi, na ninapozungumza mpaka yenyewe sasa hivi wafanyakazi zaidi ya 100 wameweza kulipa mishahara yao, na kufika kesho saa 7 mchana wafanyakazi wote watakuwa wamelipa mshahara. Niendelee kuwashukuru kiwanda cha Kilombero Sugar na wakandarasi wote kwa kuendelea kuitikia na kutii serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha kwamba kiwanda chetu kinakamilika. Makubaliano yetu ni kwamba lazima aendelee kufanya kazi mpaka kiwanda kitakapokamilika kwa mujibu wa mkataba alionao.
Kwa upande wake, meneja wa mahusiano kwa umma kampuni ya sukari Kilombero Bwana Victor Biemerwa ametoa ufafanuzi juu ya sakata hilo.
Himizo letu kama sisi kampuni ya sukari ya Kilombero ni kwamba wakandarasi wote wanaotekeleza shughuli zao katika mradi huu ni lazima wafuate taratibu, sheria na miongozo ya serikali na kuzingatia msingi ya kulinda maslahi mapana ya wafanyakazi wao. Na sisi tumekuwa tukitekeleza hivyo na tutaendelea kusimamia, na tunashukuru Mungu jambo hili limeweza kuisha vizuri na tunaendelea kama ambavyo kazi inavyopaswa kuendelea.
Kutoka Kilombero mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka katika ofisi za Chadema zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.
Kutoka katika kijiji hiki cha Selela hapa Monduli mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.
Hii ni baadhi ya mizigo ambayo imeokolewa katika ajali ya kuzama kwa boti maeneo haya ya Mwaro wa Bwiru hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Mimi ni Wellington Masele, ITV.
ITV, Super Brand Afrika Mashariki.